Sasa hili ningependa tu kuliweka wazi sababu ambazo zinasababisha kwamba mtu aota mvi kwazo. Kuna sababu mbili za msingi au tatu. Sababu ya kwanza ni mvi zinaota kwa sababu ya uzee. Mtu anapokuwa mzee, basi naam, automatically mvi zinakuja, hata kama isiwe surati Hudi wala wal Mursalat. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kaf ha ya ain sad, dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria, ukumbusho huu wa rehma za Mola wako kwa mja wake Zakaria. Idh nada rabbahu nidaan khafiya, Mzee Zakaria alayhi salam alipomwita Mola wake, kwa maana anamuomba dua sasa katika wito ambao khafiyan wa khafiyan, ule wasiri wa ndani, lakini kwa maana kwamba ana ile hali ya sincerity, yani ile tunasema ile hisia za ndani kabisa. Kama mfano mtu ukimuona anaomba dua alafu mpaka yani huyu anaomba khafiyan, lakini ukimwona mtu anaomba dua rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, anatazama watu wote wale hasa maimamu waliofuata rabbana atina, anaangalia maimamu zake, rabbana atina fid dunya, ujue sio hiyo, sio nidaan khafiya. Sasa Zakaria alayhi salam alimuomba Mola wake nidaan khafiya, qala, akasema rabbi inni wahana al'adhmu minni, e Mola wangu, hakika mimi wahana al'adhmu minni, maana yake ni kwamba al'adhmu mifupa yangu imekuwa wahanu. Wahanu ni kitu kilichokuwa dhaifu, yani imeshakuwa tena dhaifu. Na isitoshe washta'ala ra'su shayba, na kichwa changu ishta'ala, kinamemetuka, kinawaka. Kwa nini? Shaiba, kwa mvi. Kuonekana mzee Zakaria alayhi salam alikuwa ni mzee, ndo maana kichwa chake kikawa kinawaka bati, kwa Kiswahili cha pwani bati. Unamwona mzee yule ana bati yule, yani kwa maana kwamba mvi kichwa kizima. Kwa hiyo mvi zinakuja kutokana na nini? Na hali ya uzee, kwamba mtu kila umri unapokwenda mbele, basi hakuna budi la mahala, mvi huwa zinakuja. Na zinakujaje? Je, zinakuja hivi hivi? Wataalam wa mambo ya udaktari wanatuelezea kwa mukhtasar tu, nitatoa kwa mukhtasar, ni kwamba katika kichwa cha mtu yoyote anapokuwa na nywele, basi kila nywele ina sehemu hizi mbili. Kuna ile nywele yenyewe, alafu kuna root. Root kwa maana mzizi wa ile nywele. Kwa hiyo kama nywele zako za kipilipili, nywele zako za singa, nywele zako, nywele zako, nywele zako, kila unywele basi kuna mzizi ambao huu mzizi umekuja umekamatana na tusema ugozi wa nywele au zile fuvu la nywele, afwan, ugozi wa kichwa au fuvu la kichwa. Kwa hiyo unywele ambao sasa hii inatokeza juu, ambao kitaalamu wanasema ni shaft, na kile mzizi pale wanaita root, ambao ndio umefungamana na fuvu lako la kichwa. Wanasema wataalamu wa mambo haya ya elimu hizi za binadamu kwamba kila unywele ambao ndio kuna ule mzizi, basi imezungukwa na aina fulani ya tube, lakini iko in the form of tissue, aina fulani ya tube lakini in the form of tissue. Na katika kila moja kuna kitu ambacho kinapatikaniwa kinaitwa follicle kitaalamu, au kwa Kiswahili tunasema folikuli. Sasa hii folikuli ina vitu ambavyo ndivyo vinavyopaka rangi hiyo nywele, Vinaitwa pigment cells. Pigment cells ambazo zinafanya wewe nywele yako kuonekana ima nyeusi au kuonekana katika muonekano mwingine. Sasa hizi pigment cells zinatengeneza kemikali inaitwa melanin, na melanin ndiyo ambayo inayokuja ikarutubisha ile rangi ya nywele zako. Kwa hapa labda kitu cha msingi ni hii melanin ambayo inazalishwa na nini? Na pigment cells. Sasa melanin, wanasema wataalamu wa biology kwamba siku zote ikiwa tunakwenda katika umri wa uzee, as we get older, yani kila tukizeeka, zile pigment cells ambazo ndizo zinatoa zile zinatoa ile kupaka rangi kwa nywele zinakufa kidogo kidogo, yani gradually, kila umri kwenda zinakufa gradually. Kwa maana hiyo basi kutakuwa katika nywele will no longer contain melanin, hakutokuwa na melanin, ambayo melanini ndio tumeona kwamba ni kichocheo kikubwa cha kuifanya nywele kuwa rangi yako hiyo nyeusi kama unavyoiona. Kwa maana hiyo basi melanini inapotea. Inapoteaje? Ni kwamba tayari zile pigment cells zimeshakuwa hazizalishi. Kwa hiyo kutokuzalishwa kwa melanin ambayo ndio inafanya nywele yako hii inaonekana nyeusi, inaelekea moja kwa moja totally kwamba nywele sasa zinakosa uhai, hakuna kitu kirutubisho cha kuzifanya ziwe nyeusi. Kwa hiyo zinabadilika au zinamili katika rangi ya silver au grey, ndio hizi tunasema mvi. Kwa hiyo ukifika uzeeni, cells ambazo zinazotoa rangi zinakufa kidogo kidogo, zinakufa kidogo kidogo, zinakufa kidogo kidogo kidogo. Mwisho ni kwamba mtu anakuwa kichwa cheupe, ina maana pigment cells, melanin zote kushnei. Si nywele tu, bali hivi ndivyo ambavyo mwili wa mwanadamu ulivyo. Kila umri ukenda mbele, basi cells za aina mbalimbali zinakuwa zinazorota au zinapotea kabisa. Ndio maana Allah akasema waman nu'ammiruhu nunaqisu fil khalq, na kila yule ambaye tunampa umri mkubwa basi tunampunguzia katika umri lake. Kwa hiyo umri unapokuwa mkubwa, cells ambazo zinakufanya wewe uone mbali, unaanza tena, we nani nani, kwani mie babu ndo unjui unioni hapa? Kumbe cells ambazo zinazo support vision tayari zimeshakufa. Kwa hivyo mtamkuta mtu mzima kabisa anatembea hivi vipi? Kumbe zile cells ambazo zinazosupport suala la kwamba yeye aweze kusimama sawa, mfano katika joints na nini, zimekufa au zimepungua kiasi kikubwa. Kwa hiyo mtu akienda umri mrefu, basi ndiyo mvi zinakuwa. Hii ndiyo sababu kubwa ya kwanza kwamba mtu anaota mvi kwa sababu ya umri unapokuwa mkubwa. Lakini inaweza ikaja swala, mbona kuna watoto ambao walikuwa hawajafika utu uzima wana mvi? Ingawa ni very rare cases, lakini wako watoto ambao age 30, 35, 20 tayari mtu ana mvi. Wataalam wa mambo ya kibiolojia wanasema hii bwana ni kwa sababu ya genes. Genes ni masala ya kibiology haya, kwa maana genes jinsi gani ambavyo zilivyo katika mwili wa mtu yule ndiyo zinazosababisha kwamba yeye katika umri ule kusiwe kuna kichwa chake ile uhai wa ile zile melanini na pigment cells na vitu kama hivi, kutokana na genes zake zilivyo. Kwa hiyo sababu nyingine inawezekana ikawa umri mdogo akapata mvi kutokana na wanasema wataalam ni mvi, yani genes. Sababu ya pili ya mvi ni suala la mawazo au tuseme stress, frustrations na vitu kama hivyo vinavyofanana, kwamba mtu anaota mvi kwa sababu ya mawazo, na hii Imetafsiriwa hasa katika Qur'an. Ukisoma katika surati Muzammil aya nambari 17, Allah anasema fakaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, basi nyinyi mnajiaminisha nini mtakuwa katika amani endapo mtamkufuru Mola wenu siku hiyo, siku ambayo yawman, siku ambayo yaj'alul wildana, itawafanya watoto shiban, kuota mvi. Mtoto mdogo, kwa sababu kila mtu atafufuliwa katika ile hali yake ilivyo. Sasa kwa maana hiyo watoto wadogo wataota mvi. Kwa nini? Kutokana na ile hali ambayo kama alivyoeleza Ibn Kathiri katika tafsiri yake, anasema Ibn Kathiri, ay min shiddati ahwalihi wa zalazilihi, ni kwamba kutokana na ugumu na vitisho vya siku hiyo mtoto mdogo anaota mvi. Hina yaqulu Allahu ta'ala, wakati pale Allah subhanahu wa ta'ala ataposema katika hadithi ambayo katika Bukhari na Muslim, atamwambia Adam alayhi salam, ib'ath ba'tha an-nar, kawatoe watu motoni au wapeleke watu motoni. Fayaqul Adam, atasema min kam, wangapi? Ndiyo mimi ndiyo baba yao, lakini sasa hawa watu kwenda motoni watakuwa wangapi ya Allah? Fayaqul, Allah atasema kumwambia Adam, min kulli alfin tis'ami'ati wa tis'atun wa tis'una ila an-nar, kwa kila 1000, kwa kila watu 1000, basi watu 999 hao wataenda motoni. Wa wahidun fil janna, na mmoja tu peke yake wa kukamilisha 1000 ndio ataenda peponi. Sasa hapa ndipo ambapo amesema Imam Tabari katika tafsiri yake, fayashibu hunalika kullu walidi, ni kwamba kullu walidi, yani hapo ndipo mtoto yeyote ataota mvi. Kwa nini? Kwa sababu just imagine watu 1000, watu 999 wote wataenda motoni, mmoja tu atakwenda peponi. Unajifikiriaje kwamba bwana nitavuka hapa? Sasa pale pale mvi zinaota. Kwa hivyo mvi zinakuja kutokana na nini? Kutokana na mawazo, kwamba mtu anapokuwa na mawazo basi bila shaka mvi zinakuja, hazichezi mbali, au stresses, au anapokuwa na frustration. Mawazo ni ya aina mengi. Inawezekana ikawa mtu ana mawazo ya maisha, maisha magumu, ana struggle, kila akistruggle, kama mfano vile umeanguka, umepanda juu, umeshuka chini, hafanikiwi. Kwa hiyo mara utamwona mvi huyo kijana mdogo, mvi hizo, kumbe maisha magumu, mambo yamekuwa hayawi. Vile vile mtu anaweza akaota mvi kutokana na mawazo ya maradhi. Tunasema maradhun shadidun, maradhi yale ambayo ni magumu, maradhi makali mazito. Kuna watu Allah atupe takhfifu, wanaumwa bwana, wanaumwa. Kwa hiyo mtu mvi zaja kutokana na maradhi makubwa kabisa. Na vile vile inawezekana mtu akawa na mawazo na mvi zikaja, mawazo labda katika masala political pressures, anaona kwamba mie mwaka huu katika uchaguzi huu sikupata, lakini baada ya miaka 5 nitapambana. Kwa hiyo anabakia katika mawazo ya kisiasa, kwenda huku na huku, kwenda huku na huku, kwenda huku na huku. Unakuja uchaguzi, apigwa na chini tena, tutaonana mwaka huu, mwaka 5 ijayo, unakuwa anapigwa na chini. Sasa mpaka mtu mvi zinaota. Au mtu alikuwa katika hali ambayo 100% ana hakika kwamba anaingia Ikulu. Kwa hiyo hapa bwana, mimi nitauza nyumba yangu na sapoti chama, nitauza gari langu, nitauza hivi. Bwana, chama hakikuingia Ikulu, na mtu sasa eshauza kila kitu, mvi aziji hapa. Political pressure. Au vile vile mtu anaweza akaota mvi kwa sababu ya mawazo katika love affairs, mambo ya kimapenzi haya.
Apenda mtu apenda mpaka anakuwa zoba. Na mwanamke akishakuona zoba basi umekwisha, unabakia na mawazo tu, wamfanyia kila kitu, kila kitu anachotaka. Unakuja kuambiwa, baba, unachokifua mie kifua ninacho. Eh bwana, moyo unao, moyo unao bwana, mkeo kaza kaza kaza, kaza kaza kaza. Tena yule ambaye kuna mtu fulani anakuja analeta nyanya pale, sijui na vitunguu maji na nini na nini na nini, ndio huyo huyo mvi zisije bwana. Yani umemhudumia mkeo katika hali ya juu kabisa, anakwenda kuchukuliwa na yani mtu hahehohe. Sasa love affairs, majumba haya pembe nne hizi zinatustiri, lakini ukiingia ndani ukifanya analysis, watu wengi wanaota mvi kutokana na matatizo katika majumba yao. Akiingia tu maneno, tangu uliponioa mie sijaona raha yoyote. Wewe kazi yako tu, ukitoka asubuhi, ukirudi. Sasa mtu mvi zisije. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinapelekea mtu kuota mvi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema kad shibta qala shayyabatni Hud walwaqi'a walmursalati wa amma yatasaalun wa idha shamsu kuwirat. Na katika riwaya nyingine ya Abi Juhaifa qala qalu ya Rasulullah naraka qad shibta, twakuona umeshaota mvi. Qala, akasema.